Shamra shamra za Pasaka. Leo ni Jumatatu tena nayo na mambo ya Pasaka yamepata kuendelea. Tuelekee huko Mwanza ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ametoa wito kwa viongozi wa dini nchini kutumia nyumba za ibada kuielimisha jamii kuondokana na imani potofu zinazochangia mauaji ya watu wenye ualbino kwa imani za kishirikina.
Akizungumza katika tamasha la Pasaka jijini Mwanza, Waziri Nnauye amesema kutokomezwa kwa imani potofu za kishirikina kutasaidia kuyakomesha mauaji ya vikongwe pamoja na watu wenye ulemavu wa ngozi yanayoendelea katika mikoa ya kanda ya Ziwa na Tabora. Hapa ni taarifa mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Wa dini ya Kikristo wakazi wa jiji la Mwanza pamoja na mikoa jirani wakiwa wamejitokeza kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kushuhudia tamasha la 16 la Pasaka. Katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo mkoani Mwanza, Askofu Zenobius Isaya, ametumia tamasha hilo kulaani mauaji yanayotokana na imani za kishirikina.
Tunakumbuka kwa uchungu mateso, ukatili unaofanyiwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino kwa kukatwa viungo vya mili yao hata kuuawa. Ni aibu katika zama hizi mtu kuamini kuwa akiwa na viungo au kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi atafanikiwa kwa kupata mali.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kuwa mauaji yanayotokana na imani za kishirikina yanalifedhehesha taifa.
Unaenda nje unakutana na watu wanasema unatoka nchi ambayo maalbino wanauawa. Hii ni aibu kubwa. Vyombo vya dola vimejitahidi, vimefanya vinavyoweza. Ni wakati sasa wa kupambana kwenye roho, tung'oe roho hii mbaya imechafua sana kanda yetu ya Ziwa.
Ili kufanikisha azma hiyo, Waziri Nnauye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye tamasha hilo ametoa wito kwa Watanzania kumwombea Rais Magufuli pamoja na serikali yake.
Tunamshukuru Rais, anafanya kazi nzuri ya kusimamia serikali, na nyie mmeona kazi inakwenda vizuri. Nimesimama hapa kuwaombeni muendelee kumwombea, aendelee kuwa jasiri, asikatishwe tamaa, asirudishwe nyuma.
Tamasha hilo lililokuwa na kauli mbiu ya umoja na upendo, hudumisha amani katika taifa, lilipambwa na nyimbo mbalimbali za Injili. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.